Niaje, naitwa Manase, mimi ni msanii kutoka Nairobi, Kenya, na niko hapa leo na daktari wa meno anaitwa Daktari Muli. Daktari Muli ni mwalimu kule chuo kikuu cha Nairobi na pia yeye ni consultant at the Periodontist Dental Center hapa mjini Nairobi. Nielezee utaratibu wa kupiga mswaki na ninafaa kupiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Unahitaji kupiga mswaki tuseme kama mara mbili kwa siku, baada ya kiamsha kinywa na jioni baada ya mankuli ya jioni. Wakati unaenda kulala, sasa wakati huo ndo wakati mzuri sana wa kupiga mswaki. Wakati unapiga mswaki, unataka kupiga mswaki tuseme kama kwa dakika 2, lakini watu wengine pengine wako na shida ya ugonjwa wakati wa zamani, pengine walikuwa na ugonjwa wa gums, yani ufizi, pengine watahitaji kupiga mswaki kwa muda mrefu kidogo zaidi.
So, daktari, umesema mtu asionjaonje alafu aende alale akifikiria ameshapiga mswaki, si ndio? Lakini jinsi gani ya kutunza meno?
Kwanza usafi wa meno, hiyo ndio muhimu sana. Meno yakiwa safi, basi ujue uko sawa. Lakini sasa ndo mtu akuwe na meno safi, lazima apige mswaki, ni lazima pia utunze chakula ambacho unakula nini. Usikuwe unakula chakula yenye iko na sukari sukari. Pia kuna kutumia ile floss, kuna kamba ya kusafisha katikati ya meno. Pia hiyo unasafisha katikati ya meno. Unajaribu usitumie zile vijiti because hizo vijiti zinadunga huko zinaharibu ufizi. Mtu akikula tu chakula chenye balance vizuri, umekula vile tu chakula cha afya vizuri, unapaswa kuwa sawa.
Ni dalili gani zinaonyesha meno yangu yanaweza kuwa na tatizo?
Kwa mdomo, wakati kuna uchungu, tuseme uchungu iko kwa meno, iko kwa ufizi, iko mahali popote tu, ama kuna kidonda, uvimbe, hata likuwe lina uchungu ama halina uchungu, bado unajua kuna shida mahali fulani. Ama unaanza kuona meno yanalegea, ama mwenyewe ukiuma hivi unasikia hayana nguvu, unaona damu kwa mdomo, vitu kama hizo. Damu wa sasa ni dalili ya ugonjwa wa ufizi wenye unafanya watu wapoteze meno wakiendelea kuzeeka. Shida ni vile sana sana ugonjwa wa ufizi hauna uchungu. Hauna uchungu. Utaona tu ufizi unapotea, meno yanakuwa marefu ama yanaachana, ama unaweza ona mdomo unanuka vibaya kidogo hivi, ama kuna damu damu hivi, ama ufizi imefura.
Daktari, mtu anafaa kumtembelea daktari wa meno kwa mara ngapi katika mwaka? Maybe pia watoto.
Ukiwa na meno, wewe ni mtoto, wewe ni mzee, kikongwe, nini, ni vizuri sana kuenda kwa daktari wa meno kila miezi 6. Sababu tunajua hizo viini zenye zinafanya mtu akuwe na shida, tuseme tundu kwa meno, tuseme ugonjwa wa ufizi, namna hiyo. Sasa tunajua zinajipigania mpaka zinatengeneza mji pale kwa mdomo yani. Yaani ni kama zina colonize, eh? Baada ya miezi 6 hivi ukuje daktari azitoe.
Ni vipi ninaweza kushughulikia jino langu linalouma nikiwa nyumbani?
Ikiwa ni uchungu, jaribu pengine uende pharmacy au kitu kama hiyo, uulize tu pengine dawa ya kupunguza uchungu. Na kwa sababu watu wanazitumia huko zile tunaita over the counter, tuseme mtu anaweza tumia hiyo kushikilia tu kwa muda, lakini utafute daktari wa meno mara moja. Ukienda kwa mtandao unaweza Google ama nini, utafute madaktari wa meno ambao pengine wanatoka kwa hiyo mji ama kitu kama hiyo, alafu unawauliza kwa email ama kwa telephone. Sasa inakuwa ni ngumu sana wale watu wako huko mashambani kupata daktari wa meno. Au ningesema pengine wajaribu kupiga simu, waende kwa mtandao watafute na wanaweza pata usaidizi.
Asante sana daktari kwa maoni yako, tumeshukuru sana. Mimi mwenyewe nimesoma sana. Nitakutembelea.